Hakika no reforms no election imechanganya, imefika mahali pake. Moja kati ya watu ambao wamekuwa ni kivutio kikubwa hasa kwenye harakati za Chadema sasa hivi ni Godbless Lema. Utakumbuka wengine walimuita mtabiri toka uchaguzi wa mwenyekiti wao unaanza, lakini mpaka this time around. Sasa Lema bwana ameingia studio, umeelewa vizuri eh? Anaileta single hii hapa, anauleta wimbo ambao unaitwa No Reforms No Election. Nitakuwekea hapa kionjo hiki ambacho amekiweka hapa, ambapo official song by Godbless Lema featuring Helen and Happiness Clara, si ndio? So akaandika hapa stay tuned kwamba soon ngoma inatoka, lakini ameandika Tuesday Machi 2025 ndipo ambapo wimbo huu utaachiwa kwa maana ya siku ya kesho. Of course nitakuwekea hapo usikilize hicho kionjo cha wimbo, alafu utaniambia wewe umeuonaje wimbo kwa upande wako, ama umeonaje kionjo cha huo wimbo kwa upande wako, si ndio? Okay, ngoja tusome comment kidogo tuone wadau wameipokeaje hii baada ya upande wa pili wa Godbless Lema kuoneshwa hapa. Huyu anasema tunachangia chama, wanadai tone tone inaliwa, madai ya virusi hayana msingi, tushike lipi? Uwazi, uwajibikaji, haki. Nia yetu kuipa nguvu Chadema, kuiunga mkono, ina hoja za msingi, wengine wanaeneza porojo chonganishi. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema toeni ajira kwa watu, ataimba ambayo mtaamua kuitumia kama song ya no reform no election, mlipeni au kwa atajitolea, wapeni watu kazi, walipeni iwe na amsha amsha. Okay, huyu anasema naona baada ya hiyo chorus ya huyo dada zifuate speech mbalimbali za kuonesha kwa nini no reforms no election. Wanasema nyimbo nzuri sana Lema, wewe ni true kiongozi. Wanasema da, kuna wasanii mmefanana jina, au ni wewe kweli umeimba kiongozi? Kama ndio niongeze tone tone, mpo serious sana. Wanasema Sugu amekosaje hapo? Wanasema stay tuned. Wanasema new artist in town. Wanasema au kuna maokoto huko, no reform no election. Wanasema najua chuga zinatoka hip hop. Wanasema keep setting them standard high blocks. Okay, wanasema Lema akanyosha mikono juu hapo, wanasema maestro Godbless Lema, no reforms no election. Wanasema brother Lema, kama huna meneja nipo hapa. Huyu anasema nataka nipite humo. Huyu anasema hatimaye tumepata Grammy representative. Akiwa anasema napendekeza na wasanii wengine kama Roma waimbe nyimbo za kutoa elimu na kuhamasisha no reforms no election. Anasema ngoma ya moto sana, wanasema kumekucha. Kwa hiyo ndo hivyo. Godbless Lema ameingia kwenye muziki rasmi, si ndio bwana? It is what it is. Ngoma inaitwa No Reforms No Election ambayo itatoka siku ya kesho kwa sababu ameandika stay tuned Tuesday March 25 2025, majira fulani vya saa 7 mchana ngoma itatoka. Mtazamo wako ni upi? Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.